Ndugu yangu nitazame leo kwa mara ya mwisho, nimelala usingizi wa maisha. Ya kwangu ndo hayo, nimemaliza.
Mtazamaji wa Global TV, tunazungumza na wananchi wa mkoa wa Mwanza. Tumetembelea eneo la Kamanga ambapo tunakutana na wafanyabiashara kama wa mamalishe, ambapo tutazungumza naye namna watakavyomuelezea Rais Magufuli kutokana na kifo ambacho kimempata. Mama, habari yako?
Salama kaka.
Naomba kufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Zuhura Yahaya Hamza Ruhiza.
Zuhura, kifo cha Rais John Magufuli umekipokeaje?
Kifo cha rais wetu John Pombe Magufuli kiukweli kimetuumiza na kimetuacha katika wakati mgumu wa kukaa kutafakari yajao yatakuwaje, na inatuma sana kwa kumpoteza rais wetu kipenzi, rais wa wanyonge, mtetezi wetu. Inatuma sana, yani hatuna budi ya kusema chochote, basi ni Bwana alitoa na Bwana amechukua kilicho chake, lakini kiukweli tumebakia katika huzuni mkubwa. Ukiniangalia hata hapa nilipo nina huzuni, yani huzuni, yani sijui nikuelezeje kiukweli, maana alikuwa ni rais wetu, rais wa kututetea, mama lishe, machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo, hatuna cha kusema, ila ni kazi yake Mwenyezi Mungu ndo aliyempenda zaidi, na sisi njia yetu ni moja, hatuna budi. Lakini kiukweli imetuumiza, yani kama mimi nipata taarifa jana kwenye saa 5 iliniumiza mpaka yani nimelala sijapata usingizi kiukweli, yani inaniuma, hatujui.
Tuna masikitiko makubwa sana. Kwa upande wangu mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo mjasiriamali hapa Kamanga Feri, nimesikitika sana kwa sababu ukiangalia mtetezi wa wanyonge sana sana, ukiangalia akina mama ni wengi sana ambao tulikuwa tunahangaika ndani ya mafamilia na shughuli zetu za ujasiriamali, amekuwa mtetezi wa haki. Lakini baada ya kusikia kwamba huu msiba umetufika, tumelia tumelia, lakini Dar es Salaam ni mbali sana, hatuwezi kufika na kuamini kwa Mwafrika mpaka ajionee. Mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo nimenunua gazeti hili kwa ajili angalau ya ushuhuda, kuona kwamba mheshimiwa ameweza kututoka, na itakapojitokeza kwamba jamani, angalau siku ya mazishi kama anaelekea Chato, asilimia kubwa hapa wengi watajitokeza kwa ajili ya kushiriki hayo mazishi ya mheshimiwa. Tunampa mama pole, Mama Janet Magufuli, haendelee kuwa jasiri, haendelee kuwa mlinzi wa familia, asiteteleke kama sisi akina mama tunavyokuwa nguzo ndani ya mafamilia.
Hapa pia ninaye mama mjasiriamali ambaye ni mama lishe katika eneo hili la Kamanga. Mama, habari yako?
Salama.
Nataka kufahamu kwa majina yako unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Naitwa Pendo, nauza maziwa mgando Kamanga Feri.
Kifo cha Rais John Magufuli unakizungumziaje wewe kama mama lishe?
Yaani kimeniuma na ninasikitika mno. Kwa sababu gani? Yeye ndo mtetezi wetu. Alikuwa anatutetea kwa mengi. Amesababisha hadi tumerudi tena hapa, tulifukuzwa kama mambwa. Jamani, inaniuma, yani inaniuma mno, inaniuma mno. Sina la kusema, anayejua ni Mwenyezi Mungu tu. Tunawaomba jamani, hata nyie wenyewe waandishi wa habari muendelee kututetea tufanye kazi hapa. Yeye ndiye alikuwa mtetezi wetu, mtetezi wa wanyonge. Ametushikalia, yani ametukamata kabisa kwa kila jambo lolote linalotokea libaya. Yani kwa kweli imetuuma kweli, yani imetuuma mno. Imetuuma sana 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 sana. Hatuna la kusema, bali ni Mungu tu ndiye anayejua. Mimi namuomba tu makamu wa rais hatutetea, tusikilize sisi wanyonge, jinsi mheshimiwa alivyokuwa anatusikia, naye atusikie hivyo hivyo, atutetee hivyo hivyo, nasikiliza kilio chetu hivyo hivyo kama baba alivyokuwa anatusikiliza.
Pole sana.
Asante.
Kwa kipindi hiki kigumu cha msiba wa Rais John Pombe Magufuli, natakiwa tushikamane katika kuomboleza msiba mkubwa uliotupata katika nchi yetu.
Pole sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Global TV, hawa ni wakina mama wajasiriamali ambao ni mama lishe katika eneo la Kamanga Feri hapa jijini Mwanza, ambao nimezungumza nayo, wameonyesha masikitiko yao kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Idi Momba, nyuma ya kamera tunaye Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.